Mtazamaji wa Toptown Media, leo tupo katika ofisi zetu hapa Njombe, Tanzania, na tunaendelea kukutana na washindi wetu wa tuzo za Uchumi Festival 2026 zilizofanyika pale mkoani Songwe, Tunduma pale, na mkoa wa Njombe ulijinyakulia takribani tuzo nne na medali kadhaa na vyeti na mengine mengi, na hatimaye tunaendelea kukutana na washindi wetu, na siku ya leo tuko na mkurugenzi wa kampuni ya MWIDISI Green Garden kutoka Njombe, Tanzania.
Njombe lakini ni Wanging'ombe kwa mzee Nyanja.
Okay. E bwana, niko naye mkurugenzi hapa na tutapiga naye story kidogo ili kujua kipi amepokeaje tuzo, mchakato ulikuweje na stori zingine nyingi tu. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Toptown Media, nyuma ya kamera niko naye Kevo Mnyama. E bwana, karibu sana.
Asante sana. Unafikiri stori ni nyingi? Stori ni moja tu.
Yeah.
Watu waingie wakalime parachichi. Parachichi ni fedha.
Okay.
MWIDISI Green Garden tunasema dhahabu ya kijani parachichi. Parachichi dhahabu ya kwa majina naitwa Abishai Harun Mwalongo, mmiliki wa kampuni ya MWIDISI Green Garden. Ni kampuni kongwe kidogo, yenyewe ilijikita sana kuelimisha watu kupanda parachichi na kutoa elimu namna ya kupanda parachichi.
Okay.
Lakini awali tukaona watu hawapandi, tunaelimisha hawapandi, wakasema kwa nini tupande? Nisije kawa kama mikusu. Tukisema mikusu ni matunda poli ambayo hayana thamani. Kwa hiyo MWIDISI Green Garden ikaanza katika wilaya ya Wanging'ombe kuanzisha mashamba darasa, lakini kwenye taasisi mbalimbali nikaanza kupanda miti. Sehemu ambapo nimefika kwenye taasisi mbalimbali ambapo wamepanda miti ambayo haina tija, nilikuwa naitoa miti ambayo haina tija naipanda, napanda parachichi.
Okay.
Yes.
Kwa yule ambaye labda afahamu location, tunaamini wilaya ya Wanging'ombe ni wilaya kubwa, ina maeneo mengi. Wanging'ombe pale mnapatikana sehemu gani?
Kutoka Njombe mjini ni kilomita 28 kuelekea barabara ya Makete.
Okay.
Kilomita 28. Utakuwa umeshafika kijiji cha Igosi.
Labda Igosi.
Igosi, lakini tuna branch of course. Ofisi kubwa ilikuwa ni Makoga kwa sababu mtu wa kwanza kupanda tulipanda Makoga. Makoga na Igosi ni jirani. Tulipanda Makoga, baadaye tukaingia tukahamia Igosi, baada ya kuona Igosi hali zipo.
Okay.
Yeah.
Katika ofisi yako labda mnaeneza elimu kwa misingi ipi? Mnachukua elimu kwa njia ya practice au kuna shule kabisa watu wanaingia darasani wanaanza kusoma namna ya kuotesha parachichi?
Kwa hiyo sisi mitandao ya kijamii hivyo na hivyo, lakini baadaye tukaanza kufungua mashamba darasa na tunamshukuru Mungu. Mungu ni wa neema. Kila unachoomba kwa Mungu unapewa, kwa sababu Mungu anampa yule anayeomba. Tukawa tunatamani sana tupate mashamba ambayo yapo barabarani ili watu waje jifunze. Tukabahatika kupata, utakuta sehemu nyingine umepata eka 2, sehemu nyingine eka 1. Kwa hiyo tunapanda, lakini watu wanapita wanaona. Kama kuna viuatilifu tunavyovitumia shambani, sisi huwa tunavifunga pale pale kwenye mti, tunachomeka mti, tunavifunga pale pale. Unajua elimu yetu eh? Tunafunga pale pale, mtu akipita pale, unajua mwalimu ni mwalimu. Mwalimu ni mwalimu wa darasani, lakini mwalimu wa kilimo cha parachichi.
Okay.
Sio unaona eh? Nina mwalimu mbili. Mwalimu wa kilimo cha parachichi, lakini mwalimu wa nini? Wa darasani. Kwa hiyo ni huwa nafunga vile viuatilifu kwenye matunda pale pale. Watu wakipita pale wavione.
Okay.
Yes.
Safari yako ya kupambania kupata tuzo hii ya mkulima bora, hebu tupe kwa ufupi zaidi.
Haikuwa rahisi. Lakini tunajua Mungu ndiye mweza, kwa sababu ya elimu nilizotoa kwa watu. Siku ilipofika hawa wenzetu wa Great Team wanataka sasa watu wawanie tuzo za vipengele mbalimbali. Mimi walinipigia vijana kwa sababu nina wanafunzi wengi.
Yeah.
Wakasema MWIDISI Green Garden, tunajua wewe ni mwalimu wa kilimo cha parachichi. Chukua kipengele hiki cha mkulima bora nyanda za juu kusini.
Okay.
Utapata kula. Nikasema nitapata kula kweli? Akasema utapata kula kwa sababu sisi tupo, ulitufundisha sisi na sisi tumefundisha, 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 tumefundisha. Unajua bomu la nuclear inavyolipuka, linalipuka na gawanyika vichembe ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi nikikufundisha leo mzee wa tatu, unaweza ukawafundisha wana Njombe wote. Uliyemfundisha anaenda kumfundisha mwingine, anaenda kumfundisha mwingine, anafundisha mwingine, lakini ndio hivyo. Yeah.
Vipi mapokezi hususan kwa wadau wako waliokupigia kura na familia nzima?
Ina medali, unajua eh? Sijawahi vaa medali toka nizaliwe. Na sijawahi pata tuzo toka nizaliwe. Na sijawahi pata nani cheti la jamii nzima.
Okay.
Nafikiri na wewe ilikuwa saa 9 na dakika kama 55 ulinipigia simu kwa sababu MWIDISI Green Garden, hongera na unastahili kupewa tuzo.
Okay.
Nimelala usiku, asubuhi naamka nikakuta message kama tatu. Kila mtu anasema hongera na unastahili tuzo. Ni nini, kwa nini walisema hivyo? Kwa sababu mimi sikujificha. Unajua naweza nikasema wakulima ni wengi lakini hawajitangazi. Kwa sababu mimi Nilikuwa namfuatilia jamaa mmoja anaitwa Msubi, yupo Uganda. Naweza nikasema Msubi from Uganda, mimi ni mwanafunzi wake.
Okay.
Yani katika vitu ambavyo mimi huwa namaliza bando. Sio huwa namaliza bando kuuliza umeoga, umekula. Namwangalia Msubi nini anafanya. Anachokifanya Msubi ndicho ninachokifanya mimi shambani kwangu kwa kumuiga yeye as a role model wangu. Kwa hiyo jamii nzima watu wote walipiga vigelegele. Yani saizi ninavyotembea sasa watu nyumbani wanakuja kuangalia tuzo, wanakuja kufurahi na tuzo. Kwa hiyo muda mwingine nalazimika muda wote hii tuzo niwe na begi mgongoni, mkulima bisho.
Okay. Kwa sababu ukikutana na kila mtu lazima akuulizie tuzo.
Naomba nione tuzo, naomba nipige picha na tuzo. Jamani, kura zetu hizi unastahili.
Okay. Yeah.
Wanasema, unajua kuna kitu fulani wanasema kihisishi huwa kinaonyesha vionjo vya nafsi yako. Kwa kila mtu, oh, unastahili kuchukua tuzo. Tuzo jamani ninayo. Tuzo hii hapa ninayo. Na medali hii hapa ninayo.
Okay. Katika kinyang'anyiro hicho cha tuzo bora ya mkulima, mkulima bora nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kwenye kategori hii mlikuwa washiriki wangapi?
Ndio. Tulikuwa wengi zaidi ya 7.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu. Kazi zangu nilizozihifadhi toka nyuma. Halafu mimi ni mjanja hapo, ni msanii. Ni hata wale jamaa washindani wangu walinipigia kura.
Okay.
Niliomba, nimwambia Bishop, nikamwambia dada Emanuela, nikamwambia mwingine nani na nani, nikamwambia naomba mnipigie. Ni wakulima wazuri, sisemi ni wakulima wazuri. Niomba jamani mnipigieni Bishop, nipigie na mimi kura. Akasema jamaa wewe ni mcheshi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Niliomba kura.
Asante. Okay.
Walinipigia.
Kwa mujibu wa taratibu za timu ya Great Team hao ni kwamba 50% kura zako, 30%
Yeah. Oh, kura zangu mimi 30, okay, unajua haya mambo. Yeah, 30% ni kazi zangu nazozifanya.
kazi zako.
Sasa mimi kwenye kazi zangu nilianza kuonyesha kazi nikiwa napanda miti kwenye taasisi za umma, nikiwa nafundisha wanafunzi kupanda miti, nilikuwa documentary, nilikuwa natunza vitu mbalimbali.
Okay. Ndo pale nilikuwa nakuja kuuliza swali. Kipi ambacho uliwapiku wenzako ni kwenye upande wa documentary ya kazi zako, kwenye kupiga kura au kwenye ile 20% ya majaji, wapi unaona uliwini zaidi?
Nafikiri pale kwenye kazi zangu pale nilichukua zote 30 ya 30.
Zote.
Halafu najua wale the Great Team waliweka vema.
Okay.
Waliweka vema. Kwenye kula pale of course wale jamaa ni wacha Mungu sana wale walioandaa tuzo. Hata tukiwa kwenye ule mkutano mkubwa walisema kwa kweli MWIDISI Green Garden anafaa kuigwa. Kula zake hazikuwa na janja janja. Kula zake hazikuwa na nini?
Okay.
Na janja janja.
Janja janja.
Na zile za kamati nafikiri waliangalia. Lakini kikubwa zaidi nilichofurahi hata tukiwa kwenye ule ukumbi wa tuzo. Nikawa najipa moyo. Pamoja na kwamba nilikuwa nasali sana nichukue tuzo hii, lakini nikaona kwenye nipo ukumbini kazi zangu zinapita, wana display kazi zangu tu, nikasema oh haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Okay. Kuna kitu. Kwa hiyo mbali na kupewa tuzo pia ilikuwa kama unatoa elimu kwenye ukumbi siku husika.
Siku husika nimetoa somo pale. Nimetoa somo, lakini niwashukuru sana wana Njombe, wa Tanzania wote waliniunga mkono.
Okay. Okay.
Yes.
Pamekuwa na maneno ya hapa na pale mara baada ya kukamilika mchakato huu. Kila mmoja hususan wana Njombe, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Vipi wewe maneno haya unayachukua?
Kwangu hayapo kwa sababu mimi nimewafundisha watu wengi tu. Yaani mimi kufundisha na of course mimi nimefanyika baraka kwa sababu naona kama nilikuwa nastahili na tuzo ninayo hii hapa. Kwa hiyo maneno sijaona kama wananisema. Lakini wale wanaonisema, binadamu ache kusema kwa sababu amezaliwa wakisema. Na mtoto anapozaliwa lazima aseme.
Amesema ya.
Kama asemi huwa anampiga kibao.
Ili aseme, ili tujue ni
Sijajua lakini ni mtoto ni mzima lakini niombe ndugu zangu wa Tanzania, achana na mambo ya tuzo, tuingie kwenye kilimo cha nini?
Cha parachichi.
Cha parachichi.
Hebu turudi hapa kwenye mkoa wetu wa Njombe. Tunaamini kwamba tuzo ni kama vile motisha na heshima kwa shughuli yoyote ile, iwe ya sanaa, iwe ya kilimo, iwe ya nini.
Unafanya ndio.
Mkoa wa Njombe ina watu wako kwenye sanaa wengi, kilimo wengi. We kama mdau, tunaamini wewe kwenye sanaa upo sana Bwana MWIDISI.
Ndio. Ni kazi yangu hiyo.
Kwa nini mkoa wetu wa Njombe unakuwa nyuma sana kuandaa motisha kama hizi ili kuamsha vijana kwenye sanaa, kilimo na shughuli zao zote kwa ujumla? Changamoto inakuwa nini? Nyie kama wadau, hususan wewe,
Kwenye tathmini ya muziki au ya nini?
kwa popote pale, yaani kwa nini tusiwe na utaratibu kuandaa tuzo za mkoa angalau kutengeneza motisha kwa vijana kwenye shughuli zao, tukatafuta labda msanii bora, mkulima bora kijana, mfanyabiashara bora.
Yes, kama mimi mkulima bisho, mkulima bisho. Kikubwa mimi nifikiri vijana tuingie kwenye fani.
Kazi zetu zipige kelele.
Mm.
Umeona? Kazi zikipiga kelele, viongozi hawa kuna hela nyingi sana.
Okay.
Pale halmashauri mkoani kuna hela nyingi sana. Na Mtaka nataka watu wafanye kazi. Nafikiri toka Mtaka amekuja kila siku anazungumzia kilimo, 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 parachichi, parachichi. Mimi nifikiri tuzo zitakuwepo kama sisi vijana tutaingia kufanya kazi. Nafikiri ndio swali lako.
Yeah.
Tufanye kazi kwa uadilifu. Sasa tuachane na janja janja.
Okay.
Tufanye kazi kwa uadilifu. Mimi nipo tayari kutoa somo popote pale kuhusiana na parachichi. Kama tuzo zitakuwepo, zitakuja. Mimi tuzo huwa sishangai kwa sababu mtu mwingine anakuja, mwalimu nashukuru. Uliniambia nipande, mimi issue ninachotaka ni ushuhuda. Sasa nashukuru sana kwa elimu yako ya miaka 15 iliyopita. Leo ninaweka 15 za pamoja. Nasema God to God, utukufu kwa Mungu, si ndio?
Okay. Sawa.
Kwa hiyo tuzo zitaandaliwa.
Mimi sawa.
Hata mimi mwakani naweza nikaandaa tuzo ya mkulima. Mkulima kijana.
Okay. Eh.
Yaani mimi nitaandaa tuzo ya mkulima kijana.
Okay.
Sitampa tuzo, nitampa miche aendeleze pale alipofikia.
Na ni tuzo vile vile.
Ni tuzo.
Okay. Hebu we ni mkulima afu kijana, afu bisho, mtoto wa mjini anaishi kijijini.
Naam. Yes. Mtoto wa mjini nini?
Hebu tuambie kwenye maisha ya Kinjombe, sekta gani ambayo inasuasua sana?
Truck nini? Nimefika mjini mpige truck nini fresh. Yenye hela nyingi.
Yaani kuna sekta ya sanaa, kuna sekta ya wakulima, kuna sekta ya wafanyabiashara. Sekta gani ambayo unaona inasuasua? Tumeona serikali inawapa nguvu zaidi wakulima, inawapa nguvu wafanyabiashara, lakini eneo gani ambayo tunaona alitilii mkazo linasuasua?
Ni Sasa ni sisi wafanyaji. Kwa mfano ukizungumzia mziki.
Mm.
Mwaka jana nilisema mziki kuna janja janja nyingi.
Mm.
Kwa hiyo sanaa ya mziki ikisimama imara wanaweza kwenda mbele.
Mm.
Ndio wapo wanafanya mziki wanajitambua. Na naweza nikasema kuna msanii mmoja anaitwa Samboy. Anafanya mziki lakini anafanya biashara.
Okay.
Markford naona anafanya mziki, anafuga mbuzi. Anafuga nini?
Mbuzi.
Bisho anafuga mbuzi. Sijui unanielewa. Yupo Masai the Don. Mimi nawafuatilia wote. Masai the Don ni msanii lakini anauza mitumba, anauza nguo. Lakini yupo kijana mmoja anaitwa Van J. Ni mwalimu lakini ni msanii.
Okay.
Kila kazi ukiifanya kwa makini, tuzo zipo na serikali itatia mkono.
Ujumbe wako kwa mashabiki zako waliokupigia kura, waandaaji wa tuzo na mashabiki wetu kwa ujumla, lakini pia hata wapenda kilimo.
Tuzo. Ya, nikianza kwa ndugu zetu wa Songwe nisema asante kwa mapokezi yenu mazuri ambayo mlitupokea pale Songwe, kula zipigiwa kwenu, walioomba wengi walikuwa wa kwenu, mkaona MWIDISI Green Garden nafaa kuchukua tuzo, mbarikiwe sana. Lakini pili, watu wote mlionipigia kula, nikianza na Wanging'ombe, lakini nikianza nawe mzee wa tatu, najua ulinipigia kula nyingi za kutosha, ukashare linki na watu. Lakini mwisho wangu nasema Tanzania itajengwa na sisi. Sisi ndio Watanzania wenyewe na hatuna Tanzania nyingine. Ukipanda parachichi kwa wakati huo huo ni kivuli, wakati huo ni ua, wakati huo ni pesa. Sijui unanielewa.
Okay.
Wakati huo huo unakuwa unatunza nini? Mazingira.
Tukuombe tu sisi kama Toptown Media tuwe sehemu ya darasa lako kuhakikisha kwamba elimu ya utunzaji wa parachichi kuanzia kuandaa miche, maeneo, basi tuwe tunatoa kupitia kituo chetu hichi cha Top Town Media.
Yes. Yes. Yeah. I Top Town.
Kwa hiyo ni wewe tu kutuhakikishia kwamba kama umesema tayari una mashamba darasa, ni wewe kutupa tu kwamba lini tutakutana wapi na watu wakapata elimu.
Ndio. Okay. Sasa sana sana muda wangu mimi of course kama mkulima bisho, muda wangu ni mchache sana. Sana sana kama mtaweza. Ina maana Jumamosi na Jumapili baada ya kusali.
Okay. Amin.
Halafu kuanzia tarehe 6 mwezi wa 6 mpaka tarehe 7 mwezi wa 7 nitakuwa free.
Asante.
Popote kwa gharama zangu mimi.
Shukrani.
Hata ukisema Ludewa ninakuja kwa sababu lengo mimi natamani sana pale tarafa Imalinyi ndio kuna parachichi nyingi.
Okay.
Pale Ujindile ndio chimbuko la parachichi. Ukifika pale Ng'anda kuna Amcos, kuna wale watu wa Ng'anda wale bwana wapo vizuri kwenye kilimo cha parachichi. Wengine wanasuasua lakini watu wanafanya vizuri. Ukienda Ujindile pale, unakuja hapa Igosi unakutana na Bwana MWIDISI, unakuja pale Makoga ndo Homeland pale, lakini ukifika pale Ng'anda wamejipambanua vizuri. Lakini kikubwa kuliko yote ni wakaribishe wana Wanging'ombe wote. Tutakuwa na masomo ya kilimo cha parachichi kesho kutwa Ijumaa pale Ulembwe. Tunavokesha na Mwenge, parachichi mbalimbali zitakuwepo pale kutoka kwa Bwana MWIDISI Green Garden. Zipo parachichi pale sehemu nyingine Tanzania hazipo, lakini ukija kwenye mashamba yangu utazikuta. Na hizo ninalima mimi tu. Na bahati mbaya begi nilokuja nalo lipo sehemu, bahati mbaya nilikuwa naenda Makambako kama nilivyokuambia, nimeshuka kwa sababu ya heshima yako. Kwa hiyo kuna parachichi, tutatoa elimu ya parachichi pale.
Shukrani sana. Mimi nitakuwepo pia.
Asante sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante. Mtazamaji wa Toptown Media, tulikuwa naye MWIDISI Green Garden, mkurugenzi wa kampuni hiyo ambaye Wanafanya vizuri sana katika sekta ya kilimo cha parachichi na hatimaye wamepata tuzo ya mkulima bora nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Toptown Media.